Benson. Afadhali nimekuona.
Uko wewe
Afadhali tumeonana. Si afadhali Mungu. Namshukuru sana Mungu. Benson tajiri. Jina kubwa hili linajulikana mpaka ni vitabu.
kabisa.
Vitabu vya Mungu vyote.
Niambie.
Afadhali nimekuona shoga yangu.
Alafu unajua unazingua.
Basi basi.
Sio basi.
Unazingua ni shoga yako. Nani shoga yako babu?
Basi basi. Amna, nimegafilika. Nimegafilika tajiri yangu.
Au mapigo ya kishoga mimi sipendagi unajua.
Ah, niambie unasemaje?
Sasa tajiri yangu. Nadhani ni mara ya pili kasikosi tunakutana.
Kabisa.
Unanikumbuka kweli?
Ah, ndio nakumbuka silikuwa
Juzi hapo njiani pale
Sawa.
na Fauda, ulikuwa na Fauda.
ulikuwa na Fauda, ulikuwa na Fauda na Fauda.
Shoga yangu yule. Nilivyokuona mimi nijua kabisa wewe tajiri. Ulivyonisaidia siku ile, mimi nikasema nitakuja nikupe asante na mimi nikutafuta sijakuona. Ila namshukuru Mungu amenisaidia nimekuona. Na mimi mpaka nikutafute hivi niko na shida.
Shida.
Niko na shida tajiri yangu Benson.
Shida gani?
Niko na shida unisaidie hata kama 20,000 hivi au 30,000. Kuna mambo yangu hayajakaa vizuri, nilikuwa nataka unisaidie.
Nikusaidie.
Nikukopeshe au nikusaidie, yani unaikaje kaje?
Sasa tajiri yangu, mimi chao wako, mimi na connect kule.
Sasa sikia. Pesa mimi nitakupa, pesa ziko, pesa.
Mimi najua.
Pesa ziko.
Pesa ziko. Ziko sana.
Na hivi unaitwa nani wewe?
Mimi Majaliwa.
Eh?
Majaliwa.
Majaliwa. Sasa sikia, pesa ziko hizi hapa.
Ndio.
Sema pesa. Pesa ipo. Ah, tulia basi. Mbona mapepe kama hivi? Sikia.
Hela lazima jengee.
Sasa mimi sikia sikia.
Sasa mimi hapa nipeke kwa kina Fauda kwao.
Sasa hivi. Sasa hivi.
Muda huu.
Sasa hivi hapo she.
Tunaondoka, si ndio?
Unachelewa nini? Twende.
Twende tu basi, twende.
Hivi Bafauda, mimi naomba nikuulize swali mume wangu. Huko ulipoenda kumtafuta Kayanda, ulimpata kweli?
Da, mke wangu. Nimehangaika kweli kweli kuna kile kijiji. Sijamuona Kayanda. Nimeulizia na kuulizia, nimeulizia na kuulizia, nimezurura jua kali, mvua yangu, mpaka wananiona mimi ni mchawi. Sijamuona Kayanda. Sasa sijui kwamba ndo amekimbia hataki kumuoa binti yangu Fauda ama vipi?
Sasa tutafanyaje jamani Bafauda? Unakumbuka lakini tulivyotamba hapa kijijini? Unakumbuka tulivyotamba hapa kijijini kwa ajili ya Kayanda na Fauda? Ya Mungu, aibu hii tutaiweka wapi sisi?
Yaani kinachonihuzunisha mama Fauda, yule ndo alikuwa ndo mtetezi wa mashamba yangu. Kulima mpaka nikapanda yale maharage ni Kayanda. Kufanya nini ni Kayanda. Leo nitaweka wapi sura yangu? Sasa ile nafasi ya kuitwa mchawi ya kina Majaliwa ndio imefika sasa.
Unaona sasa? Yaani hapa watu kijijini ndio watasema kweli familia kina Fauda ni wachawi. Sasa nikwambie kitu mume wangu, tutajua cha kufanya. Si unajua sisi hakuna kinachotushinda. Tutajua tu cha kufanya, hata usijali. Usikae chini baba, subiri alete kiti. Fauda!
Asante.
Emleta jamani kiti mgeni akae. Jamani fanya haraka haraka.
Karibu.
Asante.
Karibu baba. Angalia vitu vyetu vya kijijini hivi usije ukadondoka.
Asante, asante. Asante. Fauda. Asante.
Baba, kwani unamjua huyu binti?
Ndio namjua, nilimwona kisimani kipindi nakuja jana. Nilimwona huyo. Nilimwona.
Sawa kijana wangu, karibu.
Asante.
Kijana, lakini nahisi wewe ni mtu hapa mgeni hapa kijijini. Maana sijawahi kuona hii sura hapa.
Kweli mimi huku ni mgeni, nimetokea mjini. Mimi ni mjukuu wa mzee Matibejo.
Bonge bonge hivi.
Huyu mzee Matibejo huyu alikuwa mwanajeshi zamani. Huyu nyumba yake ina boma kubwa.
Ndio ndio. Ndio ndio mama. Ndio, ndio.
Hey, jamani.
Mimi ni mjukuu wake mimi.
Karibu baba, karibu.
Asante mama, asante sana.
Sasa ni shida gani imekuleta huku kijijini? Labda unataka mashamba tukukodishie au unataka viwanja? Maana huku unaona viwanja ni vingi, mashamba ni mengi.
Ni kweli
Karibu baba, hebu jielezee baba, una shida gani?
Mi mama nimekuja hapa sio swala la viwanja wala sio swala la kulima, hapana. Mimi nimekuja hapa binti yenu Fauda.
Amefanyaje tena binti yetu?
Nataka nimuoe.
kijana, labda umetumwa,
Hapana.
umeagizwa.
Hapana.
Je, unataka nikuue au unataka nikufanyeje wewe?
Swala la kunioa.
Mbona mmoja kulonga, unajua kuloga mchana kweupe hawa.
Hapana baba, sio masuala ya kuniroga. Sio kukuroga.
Jamani. Yaani umuoe binti yangu, umetoka huko mjini unataka ukamtoe kafara
Mke
Mama, hebu shikilia.
sasa.
wangu tulia.
Ngoja baba nikwambie kitu.
Shikilia tu mama.
Kwa hiyo
Baba shika.
Yaani hii ni ya kwangu hii.
Hii itakuwa mbolea shambani huko. Na hii mama shikilia. Hii utanunua tawigi.
Kwani
hii ni ya kwangu.
Hiyo utanunua tawigi la shilingi 10,000.
Ya kwangu mwenyewe. Jamani baba.
Baba chukua na
Kwa hiyo mwanangu, hii pia ni ya kwangu tena hii.
Jamani.
wala usimsijali.
Kwa hiyo baba.
Chukua na hii.
Kwa hiyo mwanangu,
Binti yenu vipi?
Kwa hiyo baba.
Na ile swala la kuniua inakuwaje kuwaje baba?
yani mwanangu, yani simaanishi kwamba nilikuwa nataka nikuue hivyo baba.
Shikilia na hii. Ndio.
Nilikuwa nataka nikuue kwa kukuua binti yangu Fauda. Au unasemaje mke wangu?
Jamani, jamani baba, hata usijali baba. Mume wangu hata anazo tabia. Alikuwa anamaanisha kwamba akuulie nini binti yangu, yani akupe wewe na yeye muishi sehemu moja, lakini masuala ya kukua hawezi. Baba Fauda hana hayo mambo.
Hamna. Sina jamani, mimi sina jamani.
Mume wangu ni mstaarabu. Si unajua tena sisi ni watu wazima hapa kijijini.
Ni kweli.
Karibu baba.
Karibu mwanangu.
Yaani hapa hivi hata usijali, tutaongea hilo swala.
Mke wangu, usiongee sana. Muite Fauda.
Fauda! Unaona huyu mtoto sio ameshaandaa kutafuta kuzunguka?
Muite, yupo ndani.
Fau!
Abe.
Jamani, njoo hebu uje na maji. Afu chota yale maji ya mtungi ile yenye baridi baridi yale. Jamani baba, hata usijali baba, karibu.
Sawa mama.
Baba usijali. Kuwa na amani, hapa ni nyumbani.
Asante.
Yaani ukifika hapa jisi kama uko nyumbani baba.
Kaa mamangu, kaa mamangu kidogo.
Hebu njoo kaa kwa hapa kidogo. Tujadili swala moja.
Mwanangu Fauda,
Abe baba.
nimekuita hapa kuna jambo nataka tulizungumze kidogo.
Kuna nini kwani?
Mwanangu, unamjua huyu kijana?
Ndiyo namfahamu.
Unamjua eh? Sawa mwanangu. Huyu kijana amekuja kwa sababu yako wewe mwanangu. Unaona? Na lengo zima kuja kwa sababu yako, anataka kuoa binti yangu. Sio, unaelewa mama?
Baba, unaongea kuhusu nini kwani? Mbona mimi siwaelewi?
Jamani mwanangu Fauda. Mtu amekuja ana jambo lake la heri, anahitaji kukuoa. Huyu ametoka mjini. Ni kijana anayejitambua. Huyo Kayanda, babako amezunguka huku kijijini, kamtafuta vijiji vyote, amemkosa mwanangu. Riziki imekuja. Kwa nini usikubali jamani mwanangu?
Kwa hiyo mama, baada ya yote hayo niliyopitia na Kayanda, leo hii kwa sababu ya huyu mgeni.
Amna, yani ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu mwanangu Fauda. Umesikia baba? Hata usijali baba, Hilo swala limeshaisha.
Kwani Kayanda ni nani?
Nisikize mwanangu.
Kaka, sikia nikwambie, yaani wewe hata mama nini?
Mwanangu Fauda.
Babangu, yani hili swala, yani hata usijali, hili swala limeisha.
Hebu tulia.
Usijali, mimi nikipata tu muda nitakuja pale kwa mzee ili niwape majibu ya taarifa zako ulizoniletea.
Ndio.
Lakini hili swala wewe limeisha, ukienda yani nenda kwa amani kwamba umeshapata mke. Sawa mwanangu?
Ndio.
Sawa.
Basi ilo bakia mtampata Fauda.
Baba usijali, tutampa.
Fauda.
Mama jamani, rudisheni hela za
Fauda.
Haya baba,
watu.
Sawa.
usijali, nikipata muda kidogo nitasogea kwa huyo mzee hapo nije nimpe hayo maelekezo.
Sawa, hamna shida.
Karibu sana kijana wangu. Karibu mno.
Sawa sawa. Sawa. Sawa, mchana mwema.
Tunashukuru bwana.
Haya baba, safari njema, uwe makini maana huku kijijini kwetu kuna vijana wana tabia za ovyo ovyo. Kwa hiyo uwe makini baba.
Kweli.
Haya baba, kwaheri.
Mwanangu Fauda. Unataka nini mwanangu Fauda?
Una binti yako.
Tumepata utajiri ndo huu.
Baba, lakini acheni tamaa.
Yaani huyu binti yako alafu au ni hata bwana umtaja huyo Kayanda mbele ya mgeni.
Mama Fauda.
Ah, mgeni akigairi.
Hebu nisikilizeni. Hebu nisikilizeni. Mimi ndo kila kitu kwenye hii nyumba.
Hebu ona hela zote hizi. Cheki.
Unataka nini? Hebu angalia mapesa yote haya.
Cheki. Cheki.
Ndani hatuna chochote mwanangu.
Jamani, hebu mimi
Mbolea ndio hiyo inaenda kukopa, nimenyimwa. Naitwa paka mchawi kwa sababu ya kunyimwa kuna ile kunyimwa mbolea, ambayo kama nitaka kopera kwa duka la watu.
Unalialia nini? Hii ni riziki hizi jamani. Hebu unamuona mtoto alivyo na kiburi. Unamuona mtoto alivyo na kiburi. Unamuona lakini Bafauda. Mimi nilishakwambia huyu binti yako
Mama Fauda, chukua hizo hela. Nataka nikwambie hivi. Naomba unisikize. Kaongee na wewe binti yako, nitamchinja mchana kweupe. Mimi sinaga mzaa na pesa.
Ngoja nikwambie kitu Bafauda.
Nitachinja ni kichwa chake nitupie mbwa.
Usifanye hivyo jamani Bafau. Usifanye hivyo Bafau.
Mimi sina mchezo na chakula.
Ngoja nikwambie kitu Bafauda. Mimi hapa naenda kuongea naye huyu binti. Atake asitake, ndoa itafanyika. Ni siku hizi nakupa, yani ni leo, kesho kesho kutwa hapa tunafunga ndoa.
Nadhani unakumbuka kabisa.
Huyu binti atoke. Na jamani Bafauda.
Nimeenda kijijini, watu wameniona kama mpumbavu, naitwa paka mchawi.
Ngoja.
Mchana kweupe.
Ngoja naenda nikalonge naye huyo binti.
Kaongee naye.
Naenda.
Yaani na wewe usipoongea naye, ukaona asipokuja, wewe na yeye sitaki kuona takataka kwangu.
Jamani Bafauda mpaka mimi. Ataolewa, naenda jamani Bafauda.
Kaongee na mwanao. Sasa hivi Mama Fauda.
Naenda jamani Bafauda.
Cheza na pesa. Yaani akikataa tu Mama Fauda. Chukua shangazi kaja niwakute kwa mama yenu.
Ila Fauda, kwa kweli mimi nimekaa muda wote huko ndani, najua mtoto wangu umekaa zako labda unapika huko jikoni, kumbe umekuja kukaa nyuma ya nyumba huku unalia. Haya, kwa mfano labda akatokea tu mpita njia akakuuliza, jamani Fauda, unacholia ni kipi? Eti unalia hutaki kuolewa. Sasa nikwambie tu mwanangu, utaolewa, ulie, usilie, awe makamasi yapande, yasipande, kuolewa utaolewa. Ndoa ninayo na ninatamba nayo. Hapa yenyewe ninavyokuambia hivi, vijora nishaagiza, nishaenda kumaliza kwa ule mzee Matebejo kule. Yaani hapa, yani nakusikitikia. Unaolewa dada, ndoa ninayo na ninatamba nayo. Nishamaliza kila kitu. Hapa mimi naenda kisimani. Nikirudi nikute vile vyombo pale umevingiza ndani. Sawa? Utaolewa mwanangu, hata usijali.
Mama Fauda.
Niambie Bafau.
Hii Fauda yuko wapi?
Jamani. Sio uko ndani analialia zake.
Hebu muite hapa.
Fauda. Fau. Njoo babako anakuita mara moja.
Hebu keti hapa. Naambiwa unalia, unalia nini mwanangu?
Fauda,
Be baba.
unalia nini mwanangu?
Amna baba. Baba. Baba, lakini wewe si unajua nyinyi mnavyonilazimisha mimi hapa kuolewa, mimi sitaki. Mimi nitamsubiria tu Kayanda.
Kama hataki mke wangu, naomba kaniletee ule mwiko wangu.
Baba.
Kisha niweze kuondoka niwaachie nyumba na mamako. Hii aibu muipate mimi nikiwa sipo duniani.
Basi sawa baba.
Kwa hiyo umekubali? Sema tu sawa baba, nimekubali nitafunga ndoa na yule kijana anaitwa nani? Denson. Nani?
Anaitwa Benson.
Benson. Benson eh. Kubali mchiki jina lenyewe lime eti Kayanda. Mchiki Benson, jina la hela Benson.
Alafu mwanangu
Sema basi, sema basi.
Kayanda kwa Kijaluo ni dawa ya tumbo. Achana na huyo Kayanda. Itakuwa ni dawa ya tumbo hiyo, haitakusaidia chochote mwanangu. Zaidi ya kukupa maumivu, unaona mpaka sasa unalia. Nataka uolewe na huyo, sijui ndo Kiingereza mnaita si Besitoni, si Besitoni. Uolewe hapo ili niweze kwa mimi kupiga hiyo taarabu. Sasa mdumange kila siku. Na nilikuwa na option na mama yako, kamwambia. Akikataa naye achukue shangazi kaje. Muende kule kule. Lakini nimeona pia nitakuwa naharibu nyumba yangu. Niache niende nikajiue wenyewe mbaki wenyewe.
Baba usifikie huko.
Haya, nataka uolewe na huyo Besitoni, sio Besitoni.
Benson nani?
Bana mama, lakini
Si tumuite B. Si kifupi B.
Basi
Sema basi. Kwa hiyo sema sasa, sema hivi kwa kauli yako, baba na mama, nimekubali kuolewa na Benson kwa moyo wangu mmoja. Sema.
Nimeshakubali.
Sema sasa, sema. Sema tu.
Kwa moja.
Sasa moyo mmoja. Sema baba na mama, nimekubali kuolewa na Benson.
Mama, lakini tu hivyo sinatosha.
Sema sasa. Sema afu nikwambie kitu kizuri, sema. Sema jabasi jamani.
Baba na mama, nimekubali kuolewa naye huyo.
Basi naomba kuku ichinjwe leo. Mwanangu amekubali.
Ngoja nicheze mduma.
Majaliwa.
Naam.
Vipi shoga yangu, mbona umeniita huku?
Stop. Hayo mambo ya kuitana shoga yangu kuanzia leo sihitaji tena. Sasa hivi nimebadilika, nimekuwa mwanaume smart, nimekuwa mwanaume ninayejiheshimu, na aliyenibadilisha nadhani utakuwa unamjua ni shoga yako Anita. Umeona? Na nimepanga na siku sio nyingi niende mjini hapa, nataka nitafute hela ili niweze kupanda mjini, maana aliniambia yuko huko mjini ananisubiri. Na hajaniacha kinyonge, akaniambia nikuachie na hii simu hapa kama rafiki yake. Ila na mimi nikasema nisiondoke kinyonge hivyo hivyo. Acha na mimi nikuachie hii zawadi nilobarikiwa hii hapa nikuachie. Ni hichi kijora changu.
Kuanzia leo hichi utakitumia wewe, maana hichi ndio kinakufaa, akinifai mimi tena.
Jamani shoga yangu, kwa uko serious kweli?
Stop. Hiyo kauli ya kuitana shoga nimeshakwambia siitaki. Tumeelewana? Naomba nikuachie na hiyo. Hata hivyo sina muda kuona, naomba niondoke. Na asante kwa kunisikiliza, nadhani tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo fanya tu kama tulivyoelewana, na kama umenielewa asante sana. Mimi naomba niondoke.
Majaliwa, nisikilize basi. Mbona una haraka sana? Yaani sikuelewi.
Yaani nina mambo mengi ya kufanya. Nina mambo mengi ya kufanya ndio maana ninakuwa na haraka hivi. Mimi wao bado utabaki kwa urafiki, ila urafiki wa shoga au shoga mboga siuhitaji tena. Nimeshabadilika na nataka nifanye mpango nipate hela ili niweze kumfuata mpenzi wangu Anita huko mjini. Nikaanze maisha mapya. Maisha ya kushika vijora siyahitaji tena, nimekuachia wewe maana wewe ndio inakustahili.
Ehe, kijana. Sasa nimekuona bwana. Ile siku ile umenichamba sana nikiwa na mke wangu. Na bado ukaleta vita na mke wangu ukamletea shida kabisa. Sasa leo nimekutana na wewe. Hebu nichambe sasa.
Mzee Makoti, cha kwanza afadhali nimekuona.
Nakusikiliza.
Maana nilisumbuka nikisema nitakupatia wapi ili niweze kutaka radhi zako. Na nimelijua thamani ya wanaume wangu. Vile nilivyokuwa naenda nilikuwa nakosea. Sasa hivi nimejua thamani ya wanaume wangu na ninakuhakikisha nimebadilika. Ili kuhakikisha nimebadilika, Mzee Makoti, naomba nipige magoti kukwambia naomba radhi kwa vile nilivyokutumia matusi, lugha mbaya, kukuita mchawi. Hamna dhambi kubwa kama kuhisi. Waislamu tunavyosema hamna dhambi kubwa kama kuhisi.
Hebu nisikilize.
Ndiyo Mzee Makoti.
Hivi wewe ni kuniomba leo radhi?
Ni kweli ni mimi Majaliwa nakuhakikishia nimebadilika. Na
Ah, makweli dunia imebadilika. Sasa
ndio
zile mambo zote ulikuwa unanifanyia leo kiko wapi?
maana nikakwambia hivi nimebadilika kutoka kwenye ule unaita ni upumbavu. Sasa hivi nimejua heshima ya wanaume wangu. Dunia sasa hivi imebadilika. Nilikuwa naona kule ninapoelekea na move group, ila nimejua heshima ya wanaume wangu. Ndio maana nikajua na wewe thamani yako nilikukosea. Kwa sasa hivi naomba radhi zako wewe kama mtu mzee, nilikuwa naomba radhi zako nisamee ili napoenda huko niweze kupata baraka. Maana siwezi kuondoka kushingo upande, una bado uko na bifu na mimi napoenda huko nashangaa napata lawama nyingi.
Huyu kijana leo hii mtu amebadilika. Juzi kama unaniambia labda amekafilika, lakini nakuhakikishia kwa Mwenyezi Mungu, huyu kijana angekuwa ni mtu wa hivi hivi, hata mimi mwenyewe ningemfinya, ila kwa sababu ameomba msamaha, acha aende.
Fauda,
Be,
na mimi nashukuru kwa kunipea moyo wako. Nashukuru kwa yote hayo. Na nikuahidi tu kwa nitakupenda, nitakujali. Nitakujali kama mtoto kwa mama. Nitakukea sana mpaka mwenyewe enjoy. Na nakupromise.
ya kweli hayo?
Kweli.
Au unaongea tu ukisharudi zako huko mjini basi mimi uniache hapa.
Naomba uweze kuniamini. Nakupenda. Mpaka natoka kwetu nakuja kwa baba yako pale na mama yako. Maana yake nimekusudia jambo. Wewe achana na huyo Kayanda, su Kayanda, su Kaende.
Kayanda.
Ndio huyo, achana na mimi, sitaki kumzungumzia.
Tusifanye mambo yakawa mengi sana hapo kwa sababu kuna mahali nataka niende. Baadaye jioni kama utapata muda, nahisi utapata muda tu, uje pale kwa mzee, mazingira yangu pale ninapoishi, uje pale. Sawa.
We bana, mi natokaje nyumbani jioni?
usiku
Mi naogopa bwana, alafu mi nije huko kwa mzee wako sasa kufanya nini?
Tunaongea tu na mbona Fauda kama mtoto mdogo, hebu acha hizo mambo. Wewe njoo pale. Ni kama huo muda ambao unahofia kwa ni itakuwa labda ni giza giza linaingia,
Mm.
na mimi nitakufollow, nitakufuata pale. Sawa? Alafu utakuja nyumbani. Sawa? Sio ndo ngoma ichunoni.
Sawa, nitajaribu, ila mimi haya mambo kwa kweli sijazoea.
Sawa, hamna shida. Mimi najua nitafanyaje. Sawa.
Nilianza safari mikono mitupu, nilijua Mungu yupo atanipigania. Kila siku changamoto zinapiga hodi, lakini moyo wangu hauchoki kuamini. Hapo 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 ndipo penzi lilipo hiyo, hapo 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 ndipo ndoto zangu zilipo, hapo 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 Mungu amenishika mkono nus, nikakutana nawe moyo ukapona. Ulinipenda bila kuhesabu makosa. Oh. Tumevumilia, tumepita.
Mafauda.
Niambie.
Ah, si ndugu yangu mwaneno amefikwa na nini?
Yaani wewe acha tu babangu. Kuanzia amekutana na ule kijana kimwili. Ndo hali yake inakuwa hivi mbaya. Alafu nilimwambia usikutane na ule jamaa kimwili. Mpaka ufanyaje? Mfunge ndoa.
Hilo ni tatizo. Sasa huyo kijana mwenyewe yupo bado?
Yupo. Hayuko wapi? Na kati ana wiki ya pili hapa kijijini. Nikiulizia naambiwa hayupo, mara naambiwa ameenda mjini, sijui amefuata sijui ni vitu gani, nyumbani kwangu haji, kule kwao hayupo. Yaani
Hilo nalo ni tatizo, hem tuone.
unamuona ana moto.
Joto lake liko juu.
Mama, mama naumwa.
Pole mwanangu, utapona.
Sasa hajatumia chochote.
Umeona ni haya maji haya, yule jamaa yake alivyokuja huko mjini, alituletea mengi. Ndo akasemaje haya ni maji yamethibitishwa na nini sijui. Tukasema basi haya maji kwa sababu hayana chochote, tumpe mtoto tu labda atakuwa sawa. Hata paracetamol sijampa naye.
Sasa mzee Makoti, ili swala ulikuwa unalionaje? Maana hapa mtoto amezidiwa kweli, hapo yuko hoi.
Hapa mimi naona ngoja nikachukue baskeli. Tumpeleke hapo zahanati.
Basi sasa ungefanya hivyo mapema manake sasa Mafauda. Ungeendelea kujiandaa wakati
Ngoja mimi nikachukue baskeli chapo.
Basi ngoja mimi nikajiandae ili tuende tumpeleke basi hapo zahanati.
Basi sawa. Mimi nasubiri hapa tu, nataka nitoe ushirikiano wangu mwanzo mpaka mwisho.
Uwe jamani, uwe.
Fauda. Pole mama, sawa. Mafauda, Mafauda. Emfanya mtoto mpaka anamalizikia huko. Haimi tena mtoto.
Wewe.
Mtoto haimi tena Mafauda. Mafauda.
Jamani. Uwe. Uwe jamani mwanangu.
Jamani mwanangu.
Sawa Mafauda, tulia, nyamaza, nyamaza, tulia, tulia, tulia Mafauda.
Jamani mwanangu. Jamani mwanangu. Nitamwambia nini babake? Jamani mwanangu. Wewe. Fauda. Ngoja, ngoja wewe. Ngoja, ngoja. Wewe.
Nikifikiria siamini, wanadamu hawana huruma. Mwenye mapenzi ya kweli siku zote anadharaulika.
Mwanangu mimi. Mwanangu mimi ni tamaa zangu mimi. Ni tamaa zangu za hela mimi ndo zinafanya hivi. Mwanangu mimi alinikatalia mimi jamani. Kwa nini sikuweza kumsikiliza?
Basi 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 Mafauda, nyamaza, nyamaza, nyamaza Mafauda, tulia.
Jamani Bafauda. Mwanangu.
Tulia Mafauda, tulia.
Mwanangu.
Tulia, nyamaza basi, nyamaza, kaza basi, wewe mtu mzima. Ndio maana unaitwa mama, nyamaza, jikaze, jikaze, najua inauma.
Jamani mimi nisingekuwa na tamaa tu yote angekuwa wapi mimi jamani? Mamangu jamani.
Nikifikiria siamini, wanadamu hawana huruma. Mwenye mapenzi ya kweli siku zote anadharaulika. Fauda, Fauda, wazazi wako niliwakosea nini? Fauda, Fauda, hivi kitu gani sikufanya mimi?
Fauda. Fau. Nini? Inaonekana hamna watu nini? Ha! Jamani.
Chia mambo, chekishia mambo.
Tulianza na ndoto, leo tunaishi kweli.
Watu familia.
Muda wa magumu tulivumilia kweli.
Huyo ndo mama Fauda. Mama Fauda analia mpaka analia tena. Yaani mama Fauda.
Walosema hatuwezi, leo wanaimba nasi. Mashabiki kazini, mapenzi juu ya basi. Ah, tuliweza. Ah, tuliweza. Nilikuwa na noti ya mwisho mfukoni, lakini moyo wangu ulikuwa milioni.
Chidi mapenzi Chide.
Siwezi potea, aliamini kijana, wakaniambia kubwa, wakacheka, wakasema nitashindwa.
Balaa anaimba mpaka anakufuru. Yaani akifa ozi. Alafu njoo angalia wanangu. Angalia wanangu.
Sasa nitashine, walonicheka ndo wapangaji.
Kama mnavyomuona fundi yuko na mawazo. Yaani hapa yuko na stress mbaya.
Tumefiwa na Fauda.
Fauda amekufa.
Leo tunaishi kweli, muda wa magumu tulivumilia kweli. Walosema hatuwezi, leo wanaimba nasi. Mashabiki kazini, mapenzi juu ya basi. Ah, tuliweza. Ah, tuliweza. Penzi letu lilikuwa kama movie ya kweli, wakatukataa tukaendelea kimya kimya. Leo naomba nafasi kwenye picha, walosema hufai sasa wanasema mnapendeza. Nilikupenda kabla ya likes na followers, leo tunatembea juu ya red carpet kama warriors. Tulianza na ndoto, leo tunaishi kweli. Muda wa magumu tulivumilia kweli. Walosema hatuwezi, Leo wanaimba nasi, mashabiki kazini, mapenzi juu ya basi. Ah, tuliweza. Ah, tuliweza. Niko studio, jasho linatoka kama mvua, sauti yangu ni silaha, beats na bunduki. Hii ni safari ya moyo, si ya haraka. Naandika mistari hadi macho yanazidi kuwaka. Najua sira ilianza na ndoto, leo tunaishi kweli. Muda wa magumu tulivumilia kweli. Walosema hatuwezi, leo wanaimba nasi. Mashabiki kazini, mapenzi juu ya basi. Ah, tuliweza.